Bismillahi rahmani rahim. Karibu tena katika simulizi za mafunzo za visa vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zenye mafunzo ya ajabu na mifano mbalimbali. Pati ya tatu, kumtetea Abu Bakar radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amesimama mbele ya Al-Kaaba huko Makka akisoma Qur'an kwa washirikina. Ghafla washirikina wakamvamia na kuanza kumpiga. Abu Bakar radhiallahu anhu alipowaona alisimama haraka kumtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam huku akisema, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, je, munamuua mtu kwa sababu tu anasema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu? Washirikina wakamwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumgeukia Abu Bakar radhiallahu anhu, wakaanza kumpiga sana, huku yeye akiwa na subra. Uso wake ukavimba sana na kuharibika kiasi kwamba haikuwezekana kutofautisha jicho lake na pua yake. Alijeruhiwa vibaya mno mpaka sura yake ikabadilika kabisa. Washirikina wakadhani kwamba amekufa, hivyo wakamwacha na kuondoka. Kisha watu wa kabila la Banu Taim wakaja wakambeba Abu Bakar radhiallahu anhu na kumpeleka nyumbani kwake. Wakaapa kwamba kama Abu Bakar radhiallahu anhu angefariki kutokana na vipigo hivyo, wangemuua aliyempiga. Baada ya muda Abu Bakar radhiallahu anhu alipata fahamu. Jambo la kwanza kabisa alilouliza lilikuwa, madha faala Rasulullah, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala amefanywaje? Watu wa kabila lake walikasirika kwa swali hilo, kwa sababu wakati huo walikuwa bado ni makafiri. Mama yake akawaambia, at'imihi shay'an wasqihi ma'an, mlishe chakula kidogo na umnyweshe maji. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, la wallahi la ashrabu wala adhuqu ta'aman hatta a'lam ma fa'ala Rasulullah, wallahi sitakunywa wala sitaonja chakula mpaka nijue Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanywaje. Mama yake akamtazama huku akiwa na uchungu mkubwa kwa yale yaliyompata mwanawe. Akasema, wallahi la a'lamu madha fa'ala sahibuka hadha, wallahi sijui amefanywaje huyu rafiki yako. Abu Bakar akasema, idhhabi ila Fatimata binti al-Khattabi fas'aliha madha fa'ala Rasulullah, nenda kwa Fatma binti al-Khattab ukamuulize Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanywaje. Mama yake akatoka kwenda kumtafuta Fatima binti al-Khattab, ingawa alikuwa na huzuni kubwa kwa sababu ya mwanawe ambaye damu zake zilikuwa zimetoka na uso wake ulikuwa umevimba sana kutokana na kipigo. Alipofika nyumbani kwa Fatima binti al-Khattab, Fatima alidhani kwamba mwanamke huyo alikuwa jasusi wa Makuraish. Mama yake Abu Bakar, ambaye alitaka tu kumsaidia na kumfariji mwanawe, akamwambia, qumi fadhhabi ma'i ilaihi, simama uende nami kwake Abu Bakar. Fatima akaenda pamoja naye mpaka kwa Abu Bakar radhiallahu anhu. Alipouona uso wake ukiwa umeharibika na kuvimba kiasi kile, alipiga kelele kwa huzuni na kusema, as'alullaha an yantaqima laka, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulipizie kisasi na akulipie haki yako dhidi ya waliokufanyia haya. Fatima alipomwambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko salama, Abu Bakar ambaye hakuweza chochote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwaza kitu chochote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akauliza, madha faala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanywaje? Fatima akamwambia, huwa salimun salihun, yuko salama na ni mzima. Hapo mama yake Abu Bakar radhiallahu anhu alimtazama akitaka anywe maji na ale chakula ili apate nguvu, lakini Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia, la wallahi la akulu wala ashrabu hatta ara rasulallahi biaini, wallahi sitakula wala sitakunywa mpaka nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yangu. Kisha Abu Bakar radhiallahu anhu akatoka huku akiwa hawezi hata kujisimamisha mwenyewe kutokana na majeraha yake. Akajiegemeza kwa mama yake na kwa Fatima mpaka wakamfikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara tu alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinama na kuibusu miguu yake, akasema, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, laysa bi illa ma fi wajhi wa hadhihi ummi barratun biwaladiha fad'u Allaha an yahdiyaha, ninakutoa muhanga baba yangu na mama yangu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sina maumivu mengine isipokuwa haya yaliyo usoni mwangu, na huyu ndiye mama yangu, ni mama mwema anayempenda mwanawe, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamhurumia, moyo wake ukalainika, akamwombea dua mama yake Abu Bakar radhiallahu anhu ili aongoke. Abu Bakar radhiallahu anhu akalia, na Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akaguswa sana. Kisha wakakumbatiana katika tukio lenye hisia kubwa na athari ya kina.